Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 90 zimemalizika, ni katika mchezo mwingine wa kimataifa wa kirafiki, ni kati ya Olympique Club de Khouribga dhidi ya Simba Sports Club, na Simba na timu hii wanatoka draw ya kufungana bao 1-1, na bao la Simba likifungwa na Sakho Ousmane Pape dakika 37, na bao la kusawazisha la timu ya Olympic likifungwa na Adama dakika ya 61. So dakika 90 zimemalizika, Simba na timu ya Olympic wakiwa wametoka sare ya bao 1-1. Olympique Club de Khouribga ni miongoni mwa timu ambayo inapatikana nchini Morocco, ambako Simba wamejikita katika pre-season, ni kwa muda ambao watarejea Tanzania, so bado wako huko Morocco wakijiandaa na msimu mpya wa 2021 2022. Huu ni mchezo wa pili Simba wanapata draw. Tukiangalia mchezo wa kwanza Simba walicheza dhidi ya FAR Rabat ya nchini Morocco na wakatoka sare ya magoli 2-2, na leo wanacheza dhidi ya Olympique Club de Khouribga na wanatoka sare ya bao 1-1. Unahisi hii inaweza ikawa ni maandalizi mazuri katika msimu mpya, japo Simba asilimia kubwa wanatumia wachezaji ambao huenda wakapatikana katika kikosi cha kwanza au wengine wakawa ni wachezaji ambao wanawatest. Je, wataweza kuingia katika kikosi cha kwanza? Tukiangalia muunganiko wa Simba ulikuwa vizuri, ila kuna wachezaji wawili ambao wameuzwa katika timu nyingine, akiwemo Clatous Chota Chama ambaye alikuwa anapatikana katika kikosi cha kwanza akienda RS Berkane, na Luis Jose Miquissone akienda upande wa Al Ahly. So wachezaji wawili ambao wamekuja kusajiliwa, wengine kuziba nafasi hizo, wanaendelea kuonyesha uwezo. Naweza nikasema Pape Ousmane Sakho anazidi kuonyesha uwezo ni mara baada ya kupata bao katika mchezo huu, ambalo bao limewezesha Simba kupata sare, lakini pia na hata mchezo uliopita aliweza kufunga bao moja. Kupitia matokeo haya, lakini pia na mchezo huu wa kirafiki, Simba unahisi katika hizi mechi za kirafiki wanazocheza na haya matokeo ya sare sare yanaweza kuwa ni maandalizi sahihi kuelekea katika ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu wa 2021 2022. Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.